Tu manzi haiwezi make sense. Juu mimi naye ai.
Lakini moyoni.
Moyoni bado nampenda huyu mtoto. Lakini sasa ikafika tu mahali tukaona enyewe. Ilikuwa August 28, tarehe bado iko kwa roho.
Mimi nashangaa watu wote siku ya leo hawa wa huyu bwana na mwanaume wamekamatana sababu ya umalaya.
Lakini kijana huyu amefanya zoezi la kujinyonga hadi kufa.
So guys, welcome to the Friday Night Show. I'm your host Nabii, and it's a Friday story tu tunajinice, and today I'm privileged to have a guest. Before tuanze story zake, remember to subscribe, like and share. Thank you manze. So welcome my guest manze. Ukoaje?
Niko fresh.
Manze, jipige intro hapa tukusikie.
It's been a while manze, tujafika huko mtaa studio. Mimi niko fiti. Kwa wale ambao ni June Laz 254, naweza ni follow kwa handle zangu zote tu Laz 254. Yeah, ni kijana tu barobaro hapo hustler.
Manze, siku hizi nacheki una pack moti bana.
Eh, manze ni God, ni God manze. Pesa ikuja. Shukuru manze, acha
Online nakupeleka vizuri.
kung'ang'ana tu manze. Si unajua lazima ujitume leo kesho, juu vile kunakuwa.
Kweli manze. Hadi mimi nashukuru manze push push, si ndio?
It's a Friday, tufanye ile kitu.
It's a Friday manze, tujinice tu hapa mdogo mdogo. But then kipitia tu kwa mtandao, nacheki tu stories tu za mayouth man wana commit suicide, story tu za relationship zinawaumiza manze. Yani wewe umechukulia story aje?
Hii kitu. Yes, najua ni reality by the actually. Ukiangalia social media following zote, hata mimi nikiangalia tu morning, utakuja upate issue imetokea story ya relationship and kila kitu. Na most of them unapata kitu imefaka poa saying maybe ni ma heartbreak, past history nini. Sasa like ukipata msee claim umekuja relationship ama Jaredo umeanza kudate leo, si ndio?
By the way, mimi na dating.
Ah, una date sasa. Hiyo story tutaongea baadaye. Cheki, like for example, msee umeingia kwa relationship maybe leo. Seme leo umeingia maybe unaoa manzi yako na previously ulikuwa heartbroken. Sasa kuja hapa like unapata uko na insecurity zako kama kaudema ka Clemo alinifanya hivi, Jaredo mbona asinifanye hivi? Unaona sasa?
By the way.
Sasa unaona kitu inafaka past history, ma heartbreaks nini na pia communication.
So, by the Nasikia ukiwa unaongelea heartbreak sana. Kwani we
Hiyo ni story ndefu brother. Ai, When the boy was young and naive.
unaweza tuguzia kaidi?
Ni story refu ndugu yangu.
Ilikuwaje manze? Tuambie hadi wewe.
It's a long story. It's a long story. Mimi story yangu ili happen like this. Ilikuwa like same as I was just young and naive. So unajua ile like first love nini kila
Miaka ngapi hapo bana?
Ilikuwa
Najua Leandro alianza kudinyana akiwa class manze, ulikuwa at what stage of life manze ndo unaanza hiyo love life yako?
Oh, hiyo time boys alikuwa young and naive. Hapo ndo ilikuwa kwanza tukiwa high school tumejuana tu mabeshte hivi.
Kijana barubaru.
Barubaru tukawa kijana malooks. Ndio tukaanza kujuana juana na yeye after tumemada high school ndio sasa ikakaa hii kitu ikakaa kind of official, unaona? Tuka hiyo sasa.
So mlikuwa same high school ama mlikuwa mahomi?
Ah, tukawa tu mahomi different high school
Oh, sawa sawa. Aha.
Sasa like sasa vile tumemaliza sasa high school, sasa unajua hapo ndipo kuna freedom nini.
Kweli kweli, umenunuliwa ka smartphone.
Kumbe there is life, there is life and love. So like hey, ikaendelea hivyo sasa unajua sasa upenya kampuni nini in a different campuses, yeah. Kaendelea tu hivyo tu tunaongea tu fiti though distance and everything. Sasa unajua tuko wase tumezoeana tuko close. Sasa
We najua uliingia medicine, yeye aliingia?
Yeye pia alifanya course ya medicine pia.
Oh,
Medicine field tu bado. Sasa like sasa unajua your distance and everything, communicate nini, ikakuwa tu ngori juu sina sasa tulikuwa close kitu kaa hiyo.
Okay.
Sasa like maisha tu ikaendelea mdogo mdogo, hey hello, kwaje, niko fiti. Sasa hii kitu tuko sure imeenda mbali juu sina sasa tuko na future everything vile tumepanga, yeah. Then story happen like this. Hii time sana nimeingia campus sasa. Then kuna best yangu, homie wangu mwenye ni boy. Sasa unajua yule boys wako unasema Mandugu, manyox.
Mandugu.
Mandugu sasa hao. Sasa boys ananiuliza, "Eh, mazee, kampo kuko aje, kuko fiti?" Sasa unajua msimina lazima nijichoche mimi aka bro.
Beze.
Umeweza si ate nini. Ambie sasa kwa aje kwa fiti. Ushaangukia bro. Sasa nije conversation. Eh, nini mamaza kwa fiti. Nitumie mapicha za.
Natoa tu kwa group.
Unamtumia mamali.
Namtumia tu mamali, natoa kwa group sasa hata wengine hata sijui, namtumia tu. Sema yenyewe kuko fiti bana. Conversation inaingia deep, nashangaa maybe si bro kwa tu tumezoeana. Yeah. Sasa maisha inaendelea hivi.
Anakujali, anakujali.
Bro ananijali manzi, anani big up manzi, ananiambia na nilikuwa ananitia moyo bro, endelea tu, endelea tu. Sasa mimi like sasa naona ni time sana naanza kuangalia yo huyu manzi kwa na date na nashangaa conversation inaanza kureduce. Kasema ama ni distance ama ni time nini. Sasa unajua umezoeana na
Hamkuwa mna meet, like wewe uko unaenda pwani ama yeye anakuja jiji?
Basi lazima nifike, ni kitu ya kuuliza. Si nilikuwa na drop tu hivyo, tunachekiana weekend inakuaje, narudi jiji sasa like yeah.
So huyo boys ikaendaje sasa?
Ah, mimi nashangaa conversation manzi imeanza kugo dim. Sasa unajua kuna ile msemo mnakuwa mmevibe na yeye. Na anashinda kuambia like hadi yeye mwenyewe amini. Sasa mimi nashangaa hii kitu inakaa toxic. Sasa mimi nikaamua, manze, vile nafika na call najibiza ufala nini. Like sometimes sana time yangu. Bro, shai simp hadi unafika mahali unaona hii graph ishagonga juu irudi tena. Ikabidi tu place nikasema ni bora tuko na conversation au manzi. Tumalize tu hii kitu juu manze. Nilisuffer like for a month bana.
So wewe ndio ulimwattack story, itabidi tu tumepata.
Mimi niliona tu manze hizi make sense. Juu mimi naye
Lakini moyoni
moyoni bado nampenda huyu mtoto. Lakini sasa ikafika tu mahali tukaona enyewe. Ilikuwa actually ilikuwa August 28, tarehe bado iko kwa roho. Sasa tukameet tu naye kitu official, tukamwenyewe manze kitu haiwezi.
Enyewe Oh, mlimeet?
Tulimeet naye tu official tu kitu ya maana tu. Tukasema hii kitu haiwezi sasa. Sasa mimi tukawachana tu naye. Though inaniuma tu kiasi, lakini nasikia tu hiyo gaps, unajua mseme bond na yeye.
Kweli.
Sasa tukaendelea.
Na yeye venye ulimchapia alichukuliaje?
Yaani chukulia positive, mimi nikashangaa rada.
Tuachane yeye sawa.
Akajifanya tu analialia, unajua Analialia tu hapo hivyo, mimi nikaona hizi ni crocodile tears ama nini.
Akafurahi. Ama alilia?
Juu ingekuwa ni msana anataka hii kitu isonge, angeniambia lazima. Ananiambia tu kweli kitu nafanya ni hii na hii. Basi hivyo sasa. Tukamalizana tu hapo, conversation iko fiti, tushamalizana. Sasa kitu inanishtua after 3 days nashangaa Nduguu nafikaje DP? Kama ni mimi ndio sioni vizuri, fresh simu kidogo hivi status captions. Ushaipigwa ile kitu inaitwa sijui Character K.
Mzizimo.
Bro, nilichapa depression karibu wiki 3, bado siamini story.
Na huku reach out to Nduguu.
Sasa Nduguu mimi nimeshindwa kitu namwambia, mimi nimeshinda tu makejani hapo. Unajua time tulikuwa tu mtaani, nimeshinda tu kejani. Ile time ya COVID nimeshinda tu kejani, nimerelax nini. Nduguu hata hizi nishtua nini tuende out ama nini. Unajua vilikuwa tumezama Nduguu kwenda mafomu mafomu.
Kweli.
Sasa maisha tu ikaendelea hivyo. Tu nimechapa depression bro. Ay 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 ay.
But then Talking about depression.
Ingine mbaya sana.
So wewe mwenyewe si hiyo stuff imesha kuhappenia. Wewe ulibonga na msee ama Uli maintain tu na shida zako?
Mimi sikubonga na msee. Mimi sikubonga na msee. Mimi saa niliingia tu depression. Iko na phase zake. Sasa hii phase nilikuwa nadhani iko maximum ni haiko mbaya. Sasa after that wakabedha walidate for like 3 weeks wakachokana. Nilikuwa alichokana. So manzi ameanza kurudi DM yangu, "Laz, can you meet and everything." Sasa hiyo time niko desperate. Na mimi nishazoea manzi moja like everything, siwezi anza kudate. So like sasa tuka meet up naye tukijokes. Unajua si ni mabest. Sasa like kwenda huko msichana niambia ukweli, naangalia tu simu na cheki bro amekuwa akituma screenshot for the last 4 months. Udema anashinda tu kitu ananiambia tu hapo. Niangalia tu naona tu mjinga tu, mjinga tu na simp hapa, lakini the reality
Kwanza si ungemwambia hizo ni maDP unaokotaka kwa groups.
Hata mimi ni aje, hata mimi ni aje bro, na hadi nimeconfirm na text. Ati mroro ameiva nini nini hizo vitu. Unajua kubrag tu campus and everything na ujana. Sasa hapo bro ungejitetea aje?
Manze hiyo ni
No, ni msee anakutrust, umetrustiana level yake. Sasa unashangaa issue inatokea wapi bro? Kumbe Nduguu aliamua kuwa nyoka. Akapita hivi, akapita hivi. Na sasa Kitu worst, huyu msee manzi yake.
Akakuchimba.
Yes, manzi yake ni msee mfiti na si ni mabest. Unajua tulikuwa tumezoea bond like to hang out wote tu wanne. Kumbe bro anataka tu mali yako tu hapo. Na hapo tu amenyamaza.
Unacheka cheka tu kumbe fisi tu.
Ka snake kanangoja tu chance ya kuuma pale hivyo. Manze kitu inauma bro.
Manze.
Lakini depression manze ni real. Hiyo ndio kitu inafanya.
So, Unacheki uli fall into depression, si ndio? Uli handling aje hiyo stuff?
Manze kuhandle ilikuwa ngori. Mimi siku handle ni handle. Hiyo kitu nilihandle bro. Juu after unajua nilikuwa phase ya depression. Sasa after nimeambiwa reality ati kulikuwa hivi na hivi. Hapo sasa ndio ikanihit ikaenda climax. Like bro code manze.
Bros, tumeishi tu na wewe, tumegrow nawe fiti aje sasa. Aje sasa ina make aje sense.
Eh, hiyo ni ngori manze.
Sasa tukaendelea tu hivyo manzee, mi niko tu hapo like ina make sense. Manzi pia na try kusimp like turudiane. Aje iwezi.
Manzi ndo ana simp ama wewe ndo una simp?
Ana simp sasa hiyo time, si mimi niko depression na simp aje na niko depression sijielewi.
Oh.
Eh, sasa like nikaona tu kitu make sense. Yeah.
Au ku go into vinywaji ama nini?
Eh, msee, nilikuwa tempted but sasa unajua mimi nikiwa depression siko that kind of an outdoor guy, nilikuwa tu indoor. Sasa nikukula tu hapo, niingie tu Netflix hivyo tu maisha.
Mamovie tu, si ndio?
Mamovie tu pale hivyo nikiangalia vile vile watu wanapendwa huko nje na mimi da Nduguu ama kwa nyoka Alejandro tu pale hivyo, mimi nishapigwa character K moja hatari.
No. Akina Alejandro. We, manze so hii depression yako umeendelea nayo, si ndio? Iliishaje?
Depression. Itaani story nyingine.
Juu saizi uko fiti. Naona hadi siku hizi naona uko na mrorozi mwingine.
Sasa niko fiti. Ndio nasema at that time I was young and naive.
Uli handle aje hadi
Unajua like umepata exposure kwanza industry, wewe umeingia tu industry, umeingia na roho yako yote.
Na fujo?
Na fujo bana, ndio umeingia tu hapo unaambia mavijana hata mimi niko area. Eh, manze hiyo kitu inaweza kudrain by that. Ni kitu tu kulower your standards. Mimi standards zangu zilikuwa expectation, nimeamini huyo msee nini.
Mtaoana.
Ilikuwa tuoane. Harusi tushapanga Maldives, lazima tufike bana. Watoto tushapanga watoto watatu pale, tushapea majina bana. So na mimi nikatoi alikuwa ashaenda hivyo nani.
Eh.
Yeah, ilikuwa tu long story bana.
Manze hiyo ni ngori manze.
Ilikuwa ngori.
So hiyo depression yako tu iliisha yenyewe?
Haikuisha yenyewe manze, nisikiza tu mangoma kadhaa. Na hizo zikata movie nani zimaliza bana. Series nilizifuata.
Mangoma.
Ai. Lakini kafika tu time mdogo mdogo, unajua ni kitu na cope up. Kidogo naangalia. Hadi hiyo time by the way sikuwa na notice. Hakuna manzi alikuwa anikalia fiti labda vitu sawa. Angalia tu sawa. Mabeshta anakuja lazima nianze aje aje. Lakini mabeshta wangu ndo waliniokolea mapresha mostly. Sasa kuvibe nini?
Kuvibe, si ndio?
Na mostly hao mabeshta wangu ndio walikuwa mamanzi like yani aje aje lazima out hivi. Lakini from your time mabros ni manyoka bana.
So ulilala lesson ama tena immediately after mashores wameanza kupeleka out tena ukaingia kwa ingine?
Mashauri. Ameta shauri in court. Tuliendelea tu hivyo like mimi sikuingia relationship ingine tena. Nilitake two times niliona kama maroro tu wako tu. Story tu hivyo na bado kila mtu ni nyoka. Sasa mimi chill tu. Kasema maybe Mungu akipanga ni hivyo, but sasa unaona tukakuja rib yangu manze ilishavunjwa bana.
Atakupea rib.
Ah! Da! Lakini mtu ako na rib yangu. Hopes ni yeye sasa hizi. Juu manze nikimpata naye nampiga mabari, umekaje nao sana hivi. So nikiteseka bana.
Manze. Hii story ngumu jo manze juu hadi hii najaribu kukumbuka zangu manze juu.
Lakini yako bro. Story for another day, tukichapa ni session nzima.
Hiyo story ingine acha tu ni maintain juu hadi mimi manze najaribu kucheck juu naona hadi hivyo umenichapia ni mabeshte ndo walikuhelp get out of that depression. Unajua mayouthman wengine ameambiwa sikupendi leo, kesho kakamba manze asha piga kamba shingoni.
Kakamba eh. Brother. Hiyo kitu ni real by the way. Kwa tunataka kufanya nilikuwa nafikiria bro.
Ulifikiria hadi kitu kaa hiyo? Shit manze.
Hiyo kitu ni ngori kuhandle. Unajua unafika unaona like hakuna option mbele. Ukiangalia mbele like ni bari, unaona kila mtu ni nyoka, you cannot talk to anybody. Ka bestie bestie bro code. Asha kucheza hiyo. Sasa like na mokoro hawezi enda kuambia mokoro, atakwambia wewe bado ni kijana mdogo, unaenda like gusi parents ya koraki na ya. Sasa like mapia zangu pia ni mabeshte yangu. Mabeshte yangu ni nyoka huyo bro. Sasa like oh boys, sasa ni yule jamaa wako umegrow tu na ni aje aje fiti fiti manze.
So ulikuwa umetrust kwa boys sana. Manze, alikudunga kisu bana.
Kisu bana alini backstab kwa spinal bana. Hey. Sasa ilikuwa hivyo. But mimi naona kitu ina fuck up youths wengi ni ku cop up to reality, to wake up to reality manze.
But unajua
Juu watu expectations.
Unapatanga youth man anaingia kampo vizuri tu, si ndio? Anapata shores mwenyewe anadai ile hyper life.
The hyper life.
Ile life yenye huyu mjamaa ye buda yake amtumia robe anamwambia hiyo so mbili ndugu yangu ikufikishe end month.
Mwezi mwezi bana.
Na shores yeye anataka ashikie wazee KFC.
KFC bana, KFC ni 1600 kuku bana. Hey.
Wazee ni ngori, ni ngori bedhe.
Ni kitu by the way fuck up. Unajua nimesema tu kitu fuck up my youths. Ni kuweka up to reality. Kujikubali bezu. Na hivi vitu zako jo ama ni za makul kid. Cheki kitu inaua my youth wengi ni kuweka up to reality.
Unapata like msee ameingia relationship, expectations zake ziko Hajajua msee vile ako nini na everything.
juu.
So ndio inafaa hapo.
So according to you, kunini kurush sasa kuamua huyu ndo shorez wangu, unafaa kutake how long?
Ah, hiyo kitu inafaa kutake time by the way. Pima huyu msee vizuri. Yu kama anaweza handle situation vizuri. If kama manzi yangu angekuwa na handle au ex wangu, angekuwa na communication fiti.
Bado ni manzi yako, sina ex girlfriend, ex girlfriend.
Ah, ni friend of benefit. Like sasa angekuwa na handle hii communication fit, angeniambia tu, "Laz, kuna kitu endelea hapa fiti. Mbona unafanya hivi na hivi?" Instead angerush decision, aniambii what's happening. After kumefuck up plan B. Sasa sijui hata kama alikuwa interested na huyu boy ama ni alipata chance ya ku break up na mimi. Something of that sort. Mbona unakuja kuniambia later? Ulikuwa na communication fit, unaniambia, "Laz, like kuna mahali nimefuck up, umeni hurt." Sasa ningemwambia zi hizo manzi.
So tuseme angekwambia,
Angeniambia tu, ningemwambia tu reality, ningemchapia ukweli.
Ungemchapia aje na ushaambiwa boys hivyo?
Eh, manzi, hapo ni ngori, but at least hiyo situation tungehandle mapema before niingie depression and everything. So at least ningekuwa najua reason nimeachwa ni nini. Sasa umeachwa hujui reason ni nini, ni umekasirikiwa. At least ningeachwa nijue yenyewe by the hapa naye. Ai. Hapa naye kuchocha ingine si nzuri. Unaona sasa, wake up to reality. Chapa tu kitu kitu mimi sasa ni reflect vitu mingi. Uko fiti, uko nyonyo. Ikanifuck up hivyo. Communication tu.
So we ukijiangalia, hiyo heartbreak ilikudrain in a way that ilikurudisha nyuma kimaisha?
Eh, manzi, I guess ilinirudisha nyuma, but iliniteach pia lesson. Don't trust, don't over trust in somebody, hata kama ni lover, bestie bestie ama nini. Just be real to yourself and wake up to reality. Nilifunza a lot by that actually. Na unajua kuna kitu mayouths hawaelewagi. Kila relationship, hata kama umeingia relationship 10, kila relationship inakuwa na impact kwa life yako. Ile relationship one inakufunza hii, ingine inakufunza hii, inakufunza hii, inakufunza. So ukikaa positive kwa hizi vitu, utaingia depression ama utasema it's okay, ni kumove on, kupatana tena mdogo mdogo tu hivyo unaendelea kugrow.
So by the time unafika relationship ya 10.
Eh, tena unaona sasa, like tena kitu ndio affect mtu. Umetoka kudate. Hata hujakawia, hata siku haijaisha, ushaingia relationship ingine. I can take it nikichukua tu aspect ya huyo ex wangu. Tunaona yeye tume break up leo. 2 days ushaingia relationship na best yangu. Hiyo kitu hata kumaliza wiki 3. Kaachana.
Sasa tuseme sasa nikichukua na hiyo example yako, nime heartbreakiwa leo, si ndio? Nimejua manze kitu kilikuwa inanimess hapa hivi, eh? Sikuwa napea dem mado ama dem alikuwa anapenda mado. Nimepata dem kesho ananiambia hapendi mado. Naweza fall into that trap ama bado ni maintain?
Hakuna dem hapendi do, bro. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hakuna dem, ni vile hawezi kuambia tu sipendi do. Dem anakuambia like, "Hey, sina credo." Ama data yangu imeisha. Bro, utafanya nini? Sina tuma do ya data. Kidogo hivi I'm not feeling well. Chemist, chukua dawa. Si ni pesa umetumia. Kidogo fanya nini?
Ama unatuma data. Manze nimechoka, acha nilale. Na umetuma hiyo data ndo muongee.
Si analala ama anachat na bro mwingine. Chat na ndugu yako. Hakuna manzi hapendi do, bro. For real, hiyo ni reality.
Nimefanyikiwa kitu kaa hiyo. Mfano beshte, manze mi manze ananiambia good night. Alafu beshte manze anaendelea kuchat na ananiambia, "Huyu manzi yako amelala."
Hiyo nayo ni mbaya, lakini wengi huko hiyo. Hiyo kitu imekiji.
Eh, manze, inakuwa mbaya manze. Na pia nikuulize, do you trust beshte yako akiwa na namba ya manzi yako?
Aje sasa? Unafanyia nini?
Si ni community, ni huyu ni ndugu yako, in case umepatwa na kashida na call.
Ndio maana umesema community. Mabeste bro. Hiyo kitu cheza tu safe wewe na wewe. Manzi mnasaidiana wapi? Wanasaidiana wapi? If kama wanasaidiana, yes, if kama kuna positive influence to each other wanasaidiana, it's okay. Lakini hujui conversation wako na
Tuseme leo simu yako ime go off, si ndio? Na hakuna stima, yangu ndio iko on. Si manzi anaweza nicall aniambie, "Eh, umeongea na Laz ama nini nini?" Si unaona iko positive hiyo.
Hii inaeleweka, hii ni shallow conversation, lakini kuna zingine zinaingiaga deep bro. Sikia teo Utaambia bros wako hapo game yake and everything.
Umekula nini?
Sasa na like nafika tu anaanza kudharau bro, anaanza kumwambia wallahi anakuwa hivyo, si ati nini. Kidogo kidogo hivyo ashaachwa bana.
Ashaachwa, ashashughulika.
Lakini afuata na circle ya mabest yako. Kama kuna best yako mature, mwando. Kama ni best yako na utoto bado, achana naye, just angalia tu circle yako. Circle yako ndio matter everything in relationship. Juu siku hizi unapata like relationship mingi zinakuwa control na friends.
Maybe mabeshte wako anakwambia, "Ah, achana na huyu manzi," ama kuna manzi mwingine hapa ameiva nini jaredo nini. So unapata like ushajitoa. Mabeshte siku hizi ndio affect relationship. Yaani wao ndio control relationship. Like mabeshte wako kwambia tufanye hivi, unaenda hivyo nini. Maintain tu circle iko healthy. Kama ni unhealthy.
Ukiongelea story ya mabeshi, unajua mimi manzee niliachangwa manzi yangu juu ya mse wa kinyozi ba. Mse tu alikuwa aninyoa ba.
Aleka tu reggae tamu.
Na ni best yangu manzi alifanya hizo. Man, mabeshte si watu wa kuaminika. Mtu wa kinyozi wala mtu wa kinyozi.
Yako ni mbaya at least. Lakini si mbaya kinyozi at least. At least unaweza nyolewa bure banze juu ulipeana mali bure.
Ah, hapana manze, si poa beze juu eh. Mi ucheki ya. Kukuwa na mbogi kubwa pia ni fiti, lakini unaweza kuwa na mbogi yenye ikuokolee manze.
Akusaidia sana, avoid those people. Kaa kujenga kusaidia. Cut off those people.
Unaweza kuwa na hiyo mbogi, alafu kitu tu anaweza kuchapia manze, tuishie form, tuishie sherati, nini nini. Alafu hiyo mbogi tena ndio itakuchimba kwa bibi.
Tafuta tu mbogi Cut off those people, man. Tafuta mbogi iko healthy sana reason unaweza bonga biashara nini vile mtajengana. Maisha inasonga tu hivyo. Huwezi pata best, lakini relationship ni watu wako mature. Relationship ni watu wako mature, hii tunadanganyana hapa hivi. Unajua like kuna msee alikuwa ananiambia hii fact na inakaa ku make sense. Reason yenye wasee hu date wanaekana hapa hivyo wanadanganyana ndio wapate tena next chance ya to do that thing. Sasa like relationship haikui sasa like for marriage and everything kitu baadaye. Sasa mna date hapa mnadanganyana ndio mpate chance nyingine ya kuwekeana and everything. Like oh, tuna hold relationship pia.
So wewe uamini relationship ya sai?
Sasa hizi kila mtu ako fucked up. Niko na past yangu, uko na past yako, tukuja tunajajiana. Kika ulifanya hivi, mimi sitafanya hivyo bado.
So wewe acha, wewe unanichanganya mzee. Siwezi pata manzi form 1 alafu tusonge leo hadi tu.
Ai, ai, uongo, uongo bro, lazima. Lakini inaweza kuwa labda mmoja out of 10, 1 out of 20, 20, 25 hapo hivyo, but ni rare manzi. Ni rare upate tu tafuta tu kimutu kyako tu. Songa nacho.
Kipersonal.
Mtu personal tu kitu yako tu najua ni yako peke yako. Songa nayo.
Wazee jo.
Lakini like, yeah. Ni tricky sana by the way. Na kitu mbaya manze sasa hivi uko na pesa.
Usionyeshe manzi kwa do.
Sasa uko na do.
Juu kama saizi wewe msee unapiga forex na unaishi maisha fiti. Manzi yako Manzi yako anakuchukuliaje?
Mdogo mdogo. Manzi yangu si wa tuna vibe naye tu fiti.
Juu anajua kwa mado.
Ovicha anajua yes niko na mado, lakini ajui sana vile that niko na mado excess.
Umemfichia white.
Siko fichia, it is not kucheza tu down tu chini.
Kucheza aje chini msee? Vitu kama hizo huwezi ficha white. Unakula kwa kibanda.
Kibanda lazima nikule kibanda juu. Ni base nimetoka, siwezi jitoa hapa juu nimekuwa nikule kibanda niende KFC nini. Na tu kibanda ndo base. Mimi nimezoea tu life iko tu down, cheza tu chini na fanya my investment za maana. Jijenge man.
Manzi yako anajua unapiga kwa kibanda?
Ah, si anajua tu niko na do zangu, yeye pia kuna do zake.
Na pia anapiga mboka yake fiti.
Anapiga mboka, lakini ni kujengana tu, yeye pia anadai kumfunza mboka. At least tukue tunajengana, unaona? Mimi simpei do, namfunza vile do inatafutwa. At least apate do. Hata unajua mimi naangalia hii scope ikiwa hivi. Sasa ku guarantee do manzi tuta move on naye forever. Sasa unaona mimi namuinvestia as in namfunza vile do inatengenezwa. Hata tukiweza fika tu break up, at least anaweza sema, msee aliniokolea mahali, saizi niko stable kivyangu, unaona?
Na akijijenga akudharau.
Haina shida, si mimi nilimsaidia. Songa. Tutafanyia ile kitu tu bado.
Pia tunafunze mwingine.
Azi, lakini atafanyia ile kitu tena pia.
Sako, mimi nimeona mimi mwingine ati manzi anakuitisha dua kule sapa, anatumia boy wake.
Hiyo kitu ni
Hiyo boy wake anaenda na manzi mwingine sherehe, wanatingika. Manzi akishalewa anasema nirudishe kwa boy wangu, alafu huyo manzi ni wako, anarudi kwako.
Anapigia Mwambie, This is a fucked up generation, bro.
Unaona hiyo sako?
Mwambie anasema hata maform one.
Pia wala unajua sherehe.
Chana hii fucked up generation. I just go real. Kitu na advice to my youths hapa nje. Tukae tu real, cheze tu kaa sisi and everything. Just be real to the person una date and everything na maisha inakuwa tu fiti.
Unaweza angalia ile kamera yanu, chape my youth man. Hii life ni all about tu kujiaminia.
Advice yangu kwa ma youth hapa nje mazee, tukae tu loyal, wasee tukae wasee wa true, na pia communication ndo kila kitu. So long as kama kuna communication, mtaendelea tu fiti. Ni hivyo tu ndio naweza sema na
Yeah. Thank you, Laz, for coming through. It has been lit, it has been educative, enjoyable. Tunashukuru sana. Mafans wa Nabii Entertainment, we are so thankful for being with us kutoka mwanzo hadi mwisho. Enjoy the weekend. Shukran.